Ya Kenya tunaumia kama Wakenya, na sio mimi peke yangu, wengi ndio tuko tunaumia. Kitu ya kwanza ni mafuta. Mafuta imefanya hata hatuwezi kusafiri. Ukienda kwenye gari mahali penye wanakwambia ilikuwa shilingi 20, wanakwambia shilingi 50. Sasa hizo pesa tutatoka wapi? Zinatoka wapi hizo pesa? Aya, kasi ndio hiyo kasi yenye tunapikia ya mitungi. Kuna kilo 6 na kuna kilo 13. Juzi nimeenda atukwenda kurifili hiyo kazi, ninafika huko ananiambia 1,450, na mimi nilikuwa nimepepa 1,000. Ilibidi ati niende ninunue makaa. Kununua makaa pia, makaa korokoro imepanda ni shilingi 100 kutoka kwa shilingi 60 ni 100. Kweli serikali ya Kenya tunataka twende wapi sasa? Ukienda kwa mafuta ya taa, nikajaribu, nilikuwa na stofu nimeiacha karibu miaka 2 situmii, nikarudi kwa stofu. Mafuta ya taa ndio hiyo imepandishwa kutoka kwa shilingi 80 imefika 120. Sasa tutakimbilia wapi? Awe wamama wenye vipanda au wenye wanauza tomato kwa njia pia ni shida peke yake. Nimeshindwa Kenya yetu hii, tutaenda Uganda, tutaenda Tanzania ama tutaenda wapi? Hmm? Yaani tumeshindwa, serikali hawatusaidii kama sisi wanyonge wenye tulio chini. Tulichakua nini Rais Uhuru akapata kutusaidia kwa sababu ya uchumi. Uchumi ndiye imeenda juu. Changa la corona ndio hilo. Ndio hiyo imekuja hapo kazi, watu wengine walirudi nyumbani, hawana kazi. Sasa tutapata wapi pesa ya kutumia mahitaji wetu? Tuna watoto wenye wanaenda shuleni, watoto hata school fees imesindikana mpaka tunashindwa tutafanya wapi, hata kibarua peke yake hatuwezi pata. Wacha tu mimi niwaambie mbunge wangu, tusikutane kwa njia. Mi tamaliza mtu, tusipitane kwa njia, niende tu niumie huko ndani, kwa sababu mi pia nitakuwa nimeona, nitakuwa napigania wenye wako wanyonge kama mimi, kwa sababu ya mafuta na vitu vyote. Mafuta imepanda, chakula imepanda, sasa hakuna penye tunaenda. Serikali, msikie ile kilio yangu na mtusaidie. Hizi sasa, siku hizi ngalia, ninapika mboga za boil, mafuta hakuna, chumvi ni shida pia kupata, kwa sababu kila kitu imefanya nini. Maisha yenye nilikuwa na kazi hiyo ndio hii maisha. Nilikuwa na mwili mzuri, hata nikitembea huko njiani wanasema mmoja ndio huyo amepita, lakini siku hizi nakula mboga boil. Na mwangalie hii mwiko wa MP wangu na senator, meona hii mwiko tutapatana mwaka ujao tukiwa kwa kampeni, hata mnakimbia to dudo mkicha kwangu. Hii mwiko utafanya mtu kama sitatoa mtu macho, I don't know what I will do. Siwezi kula mboga yenye iko poi, hata chumpora ni kule nishibe, lakini nakula mboga poi. Hata nimeshindwa kualika wageni kwangu kwa sababu mtu akija kwangu natoroka, kwa sababu ya maisha vile imebadilika. Maisha imebadilika sana. Muone mboga ndio hizo nimeziweka kwa sufuria poi. Mm. Hizo ndio, lakini nimesema tu mkikampeni mkuje ile door to door. Hii mwiko itamaliza mtu.